Ni katika shule ya sekondari Nuru iliyopo halmashauri ya wilaya Siha mkoa wa Kilimanjaro. Wanafunzi 211 kutoka shule tatu walipokutana kuonesha taaluma wanazopenda kusomea. Shule nyingine ni Magadini na Oshara Sekondari. Shirika lisilo la kiserikali kutoka Tanzania la Girls Livelihood and Mentorship Initiative GLAMI likiratibu shughuli hii kupitia programu yake ya KISA. Debora Henga, mwanafunzi wa kidato cha sita Magadini Sekondari, ni mnufaika wa programu ya KISA. Anaeleza ndoto zake baada ya kufanya onesho la taaluma anayoipenda.
Mimi nimeamua kuchagua taaluma ya ustawi wa jamii kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo yanaikumba jamii. Kwa mfano watoto sasa hivi watoto wanafanyiwa vitendo vingi vya kikatili, kuna talaka, kuna wanawake wanapigwa. Kwa hiyo nikaamua niende katika jamii ili nitatue yale matatizo yaliko ndani ya jamii yangu. Alafu pia utafiti niliofanya ili kujua kwamba hii taaluma inanifaa, niliona kabisa hii taaluma ni inatoka moyoni. Nilikuwa najiuliza nichague taaluma gani, ila baada ya kugundua kwamba kuna matatizo mengi katika jamii, nikasema acha niwe ustawi wa jamii ili kwamba niweze kusaidia jamii yangu pamoja na matatizo ambayo yanaikumba. Mimi pia nilienda kutafiti katika mitandao ya kijamii kama YouTube, na niliangalia katika TV, katika watu ambao wako katika jamii yangu, ustawi wa jamii ambao katika jamii yangu, na pia nikaenda kuwauliza hadi wale watu ambao huwa wanajua ustawi wa jamii wanafanya kazi gani.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa shirika la GLAMI Anande Nnko, katika mahojiano na Tanzania Kids Time, ameanza kueleza umuhimu wa siku ya maonesho ya taaluma.
Umuhimu wa siku ya taaluma kwa upande wa mradi wa programu ya KISA ni kuweza kuwasaidia mabinti kujitambua kwenye upande wa taaluma ipi wanataka kuifikia, lakini pia kuwakutanisha mabinti hawa na wataalamu katika sekta ama nyanja husika. Na kwa nini tunafanya hivi? Kikubwa ni moja, tunataka binti ajitambue na aweze kujua hii ni ile ndoto ambayo kweli nataka kuifikia, lakini pia kumpa majibu sahihi ya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Kikubwa ni kwamba hawa mabinti wanafundishwa kwa muda wa miaka 2 na kuweza kutumia zile stadi mbalimbali ambazo wamejifunza kuweza kuonyesha uwezo wao wa uelewa wao kwenye taaluma husika. Kwa hiyo kikubwa kwenye hichi ni kuweza kuhakikisha kwamba japo kwamba wanafunzi wako shuleni na wanasoma, ila pia tuhakikishe kwamba wanapata elimu bora. Elimu bora kwa maana hipi? Kwamba wanapata elimu ya darasani, lakini pia wanapata elimu ya ziada kuweza kutengeneza mtu ambaye atakuwa na soko kwenye jamii na ataleta mafanikio ama mabadiliko chanya kwenye jamii.
Scholastica Mauki, mshauri mlezi katika programu ya KISA, ametaja idadi ya wanafunzi wa programu ya siku ya maonesho ya taaluma na kwamba wameonesha uwezo katika siku hiyo.
Siku yetu ya Career Day imekava wanafunzi 777 ambapo ni shule 13 za form 5 na form 6, lakini pia wahusika wakuu ni wanafunzi wa form 6. Lakini kitu ambacho nimekiona mimi kama mshauri mlezi ni wanafunzi wameweza kuonyesha ubunifu, wametumia material ambayo ni ya kawaida sana, makaratasi, maboksi, wametengeneza mioyo kupitia makaratasi, wanafunzi wametengeneza meno kupitia makaratasi. Lakini pia sisi matarajio yetu kama GLAMI ni kuwaona wanafunzi wakienda kusomea zile career ambazo wanatamani kuzisomea wakifika chuoni.
Siku ya maonesho ya taaluma ilifanyika katika shule ya sekondari Nuru Septemba 30, 2023. Kaimu mkuu wa shule ya sekondari Nuru, Mwalimu Aniseti Benedikti Urio, amepata wasaa wa kuelezea programu ya KISA ambayo ndani yake hubeba tukio la Career Day.
Kwa mradi wa KISA na hichi kilichofanyika leo, nimeona kina umuhimu mkubwa sana. Kwanza kimeni inspire, kuna vitu ambavyo nilikuwa sifahamu nimeviona. Wanafunzi, kumbe kuna wanafunzi wanafahamu masuala ya sheria, wamejifunza, wameelimishwa, madaktari, mainjinia nimewaona na wataalamu wa biashara tumewaona. Kwa hiyo imeniinspire mimi, hata wanafunzi wengine wa vidato vingine naona wamefaidi na wamekuwa inspired hata kuendelea kusoma kwa bidii zaidi. Project ya KISA naiona ina umuhimu mkubwa sana kwa wanafunzi. Ina inspire wanafunzi, inawajenga, inawajengea uwezo Wanapata hata hamu ya kusoma baadhi ya masomo. Tukichukulia mfano wale ambao waliosoma wa PCB kwa mfano, wanaposoma masomo ya daktari, wana practice, wanaona kesi inavyowajenga. Hata pia kwenye masuala ya uchumi, wale wanaosoma uchumi wanapata uzoefu mkubwa kwa wale expert wanaokuja kuwafundisha, yani kwa inspire. Kwa hiyo ni umuhimu mkubwa sana. Ni programu nzuri mno.